Karibu, tunaendelea na uchambuzi wetu wa kitabu chetu cha Barabara ya Kufuata na tunaendelea na pointi nyingine inasema kuwa mtu wa kujaribu tena na tena. Ukitaka kutembea barabara inayofaa lazima uwe mtu wa kujaribu tena na tena, kwa sababu maisha yanataka wale watu ambao wanajaribu. Nishasimulia mifano mingi sana ya ndugu yetu Thomas Edison, mgunduzi wa balbu, alifanya zaidi ya mara 1001. Watu wanacheka, wanafanya nini, anaamka kesho anasema twendeni tena tukajaribu leo, labda leo balbu inaweza ikawaka. Yote hilo ni ile kujiwekea kwamba siwezi kukata tamaa mpaka jambo langu linakwenda kutimia kuwa kweli. Kwa hiyo ukitaka kutembea katika barabara inayofaa lazima uwe mtu wa kujaribu tena na tena. Lakini pia nataka nisimulie story moja ya Les Brown na Mr. Washington. Anasema Les Brown alikuwa anatafuta kazi, alikuwa anatafuta kazi ya kufanya. Mr. Washington akamwambia nenda, sababu ushapata uzoefu wa kutangaza, unataka kuwa mtangazaji, basi nenda katika kituo fulani cha redio kaombe kazi. Akaenda siku ya kwanza, sema alipofika siku ya kwanza akamkuta mtu mmoja anaitwa Mr. Butterball. Akafika pale akamsalimia kwa mbwembwe zote, kwa adabu na heshima, akamwambia good morning Mr. Butterball, na tafuta kazi. Lakini Mr. Butterball akasema hapa hakuna kazi yoyote naweza kukusaidia. Les Brown akaondoka. Walipokutana na Mr. Washington, sababu alikuwa ni mentor wake, mtu ambaye anampa msaada, akamwambia ulienda? Akasema nilienda. Akasema hamna kazi. So umeenda tena? Akamwambia sijaenda tena. Akasema nenda tena. Akasema nenda tena, wakati watu wameshaniambia kazi. Akasema nenda tena. Njia ni kwenda tena na tena. Wewe usikate tamaa, mbona unaenda mara moja tu na nanili. Kwa hiyo Les Brown alimsikiliza yule mzee wake kwa sababu alikuwa anampa ushauri, akaenda tena. Siku ya pili yako ilipofika akamkuta Mr. Butterball amekaa. Alipoingia tu kwa mbwembwe tena akamsalimia, good morning Mr. Butterball. Akamwambia wewe tena? Akamwambia ni mimi tena, nimekuja kuangalia kazi tena. Akamwambia si nishakwambia toka jana hamna kazi yoyote hapa. Akasema labda nilijua kuna mtu amefukuzwa kazi au kuna mtu ameachishwa kazi. Akamwambia bwana wewe usipotezee muda wangu hapa, hamna mtu ambaye ameachishwa kazi wala hamna mtu ambaye ameacha kazi, hakuna kazi, kwa sababu nipotezea muda. Akaondoka, akarudi kesho yake tena, asubuhi yake tena akarudi tena. Ndio hiyo tunasema tena, jaribu tena na tena. Akarudi tena kesho yake, akamwambia good morning Mr. Butterball. Akamwambia vipi tena? Akamwambia nimerudi tena, vipi leo kuna kazi? Akamwambia wewe jana tu tena umerudi tena, nimekwambia hamna kazi, mbona unapenda kunisumbua? Akasema labda kuna mtu amefariki, labda ambaye mpumbavu, hamna mtu ambaye amefariki hapa, wala hamna mtu ambaye ameacha kazi, labda mtu ambaye nini, hebu usinipotezee muda, naomba usinivurugie akili yangu, naomba uondoke. Anasema niliondoka, lakini tena kesho yake tena akarudi. Lakini siku ambayo amerudi kesho yake, Mungu si anasema Mungu amtupi mtu ambaye anajaribu tena na tena. Anasema siku alipofika tu pale Mr. Butterball akamwambia, umefika? Akasema unaweza kuendesha gari? Sababu Mr. Butterball siku alipofika alikuwa anahitaji watu wa kumsaidia kazi. Akasema unaweza kuendesha gari? Anasema nilikuwa sijui kuendesha gari, lakini nilisema naweza. Akamwambia naomba wafuate watu fulani ambao wanakuja kwenye interview hapa ofisini. Anasema alishukuru Mungu na aliamini kwamba kumbe kuna faida ya kutokata tamaa, ya kujaribu tena na tena. Huwezi jua bahati yako iko lini. Kwa hiyo nataka niwaambie vijana wenzangu, nataka niwaambie rafiki zangu, sana sana hasa vijana ambao tunakuja saa hizi kwamba tusiache kufanya tena na tena na tena kwenye kila kitu. Leo unawezekana umetoka wimbo kako kamoja watu wamekagomea, toa nyimbo nyingine kwa wasanii wa muziki. Lakini kwa watu ambao mnafanya biashara, leo ulikuwa na biashara ya kilimo labda imefeli, jaribu tena mwakani. Labda ulikuwa na biashara ya kupeleka nyanya sehemu fulani, nyanya zimeoza, zikufanikisha, jaribu kufanya tena biashara nyingine. Kila siku wewe mtu wa kufanya tena na tena, kama ilivyokuwa kwa Les Brown, na Mungu atakusaidia. Sababu tuna ile kasumba watu tunaenda. Kuna vijana wawili ambao, hiyo ni mfano wangu wa mwisho, anasema kuna vijana wawili ambao walikuwa wanatafuta kazi, wakaenda kuomba kazi, wakaambiwa hamna kazi. Mmoja alivyorudi akasema mimi siendi tena kuomba hizo kazi zao. Yeye akawa anashinda vijiweni, analaumu watu, analaumu hamna kazi. Lakini yule kijana mwingine akaamua kwenda kwenye ofisi ile ile ambayo akasema mimi naomba basi nifanye hata kwa kujitolea. Nifanye hata kwa kujitolea. Guess what? Alifanya miezi kama 6. Kuna mtu pale alipandishwa cheo, ile nafasi nyingine ikabaki. Yule jamaa alichukulia akaajiriwa pale. Kwa hiyo unaona jinsi maisha yalivyo. Tufanye, tuende mara nyingi, tusifanye tu mara moja kwamba unaanza kuwapa watu, unaanza kuwapa watu lawama. Yeah. Kwa hiyo Kama kweli tunataka kupita barabara ambayo inafaa, tufanye tujaribu, jaribu kuwa mtu wa kujaribu tena na tena. Usijaribu mara moja tu ukasema nilijaribu kiasi kitu fulani nikashindwa, nilijaribu kitu fulani nikashindwa. Shule, sio mtu wa kujaribu shule mara moja, umefeli mtihani wa kwanza ukasema mimi basi. Rudia, kuna chance, kama kuna nafasi ya kurudia, rudia. Biashara hivyo hivyo, tujaribu tena na tena. Huwezi tu kunyanyuka mara moja. Kuna mtu anaitwa Abraham Lincoln, rais wa 44 wa Marekani. Yeye amejaribu zaidi katika uongozi wake, shakataliwa zaidi ya mara kama sio mara 50 na kitu, lakini hakuacha kujaribu, hakuacha kujaribu. Shakosa senator, nafasi za senator zaidi hata mara sita watu wanamkataa, lakini kila siku alikuwa anarudi anajaribu anajaribu mpaka alipata nafasi ya senator na baadaye akapata rais kuwa rais Marekani, lakini kwa kufanya tena na tena. Trump mwenyewe tunaona alishapigwa chini, lakini akarudi mara ya pili kuwa tena rais. Kwa hiyo tuwe na nafasi, tuwe na uwezo wa kutokata tamaa na tuweze kujaribu tena na tena, na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Na kama kitu kweli tunakitaka, siku zote wanaojaribu tena na tena ni wale watu ambao wanataka toka ndani ya moyo kwamba hichi kitu kweli nakihitaji. Inapimwa na kujaribu, kama nilivyosimulia mwanzo. Unahitaji kile kitu kweli, kama ilivyokuwa kwa Les Brown. Mr. Washington anaambiwa, unataka kweli kutangaza, nenda tena pale, kamwambie Mr. Butterball, bwana nimerudi tena, nenda tena, mfuate tena, msumbue mtu. Kuna ile story ya yule mama kwenye Biblia alivyokuwa anamsumbua yule hakimu, alimpa ile haki, sio kwamba alikuwa ana deserve yule mama, lakini hakimu aliona kwamba huyu mama ananisumbua. Kuna vitu tutavipata kwa kujaribu tena na tena, sio kwa mara moja tu. Yeah, naitwa Selestine the Creator.